Now is time for our story. Hadithi hadithi. Hadithi njoo, say that. Hadithi hadithi. Hadithi njoo. Very good. Leo tuna hadithi kuhusu chura na mbwa. Chura ni frog. Chura is a frog. Mbwa is a dog. Hapo zamani chura na mbwa walikuwa marafiki. Tunajua chura anaishi ndani ya shimo, mahali ambapo kuna maji. Chura anaishi hapo ndani. Naye mbwa anaishi na binadamu wa kawaida. Ama saa zingine unaweza pata mbwa anaishi tu mahali popote. Lakini mbwa anapenda sana kuishi na binadamu. Lakini kitambo chura na mbwa walikuwa marafiki. Sasa mbwa hakuwa anaishi na binadamu. Alikuwa anakuja anakaa na chura, chura anatoka, mbwa akikuja chura anatoka ndani ya shimo, anatoka nje, anaongea na mbwa, walikuwa wanasaidiana kazi, wanakula pamoja, wanafanya vitu pamoja. Walipendana sana. Sasa siku moja mbwa akasema, mimi nimeona urafiki wetu hauendi vizuri sana kwa sababu nataka kuishi na mwanadamu. Angalau kwa sababu najihisi mimi na mwanadamu tunaelewana. Chura akamwambia, sawa basi, wewe enda uishi na mwanadamu. Sasa mbwa alienda kuishi na watu au binadamu, alafu naye chura akabaki ndani ya shimo akikoroma, akikoroma, akikoroma. Na hadithi yangu imeishia hapo. Umejifunza nini katika hii hadithi? Thank you so much for watching this video. I hope you have learned something about the hour noun class. You have learned something about input and how to acquire Swahili using input. Okay, and you have learned something in the story. I hope you have heard something in the story that you know. Okay, thank you so much again. Remember to subscribe to be part of this vibrant and growing community in Swahili. Okay, and if you have any question, leave them down below in the comment section. Thank you again, and I'll see you in the next video. By the way, if you want to see the Swahili version only of this video, it's coming next after this video. You can watch it, or just go to the main YouTube channel and click the next video. It is episode 12. Okay, you are going to see it. Or when you see a video named Hour Now Class Swahili version only, just click that video. Asante sana. Kwaheri.